وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، baada ya kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwa nanyi tena mara nyingine katika darasa ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu, walillahi alhamd. Tunaingia katika darasa ya leo moja kwa moja katika tafsir ya surati Qaf, hii sura ambayo tumeisikia ikisomwa na msomaji wetu al-Akh Nasir hafidhahullah. Na kama tulivyosikiza jana darasa ya kwamba tafsiri ya surati Qaf ya mwaka huu inazungumzia sehemu ya mwisho ya sura hiyo ambayo ni kuanzia neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabu fil bilad hal min mahis. Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha kwa uwezo wake na tawfiq na hifadhi yake tuweze kukamilisha tafsiri ya sura hii katika Ramadhani ya mwaka huu insha Allah Ta'ala. Vile vile nimeonelea kwamba insha Allah pengine katika darasa hii ya leo na vile vile darasa kama mbili au tatu zinazokuja, kutokana na umuhimu na maswali ya ndugu zetu wengi sana wanaoulizia maswala yanayohusiana mbali na Ramadhani kama tulivyotaja jana na mambo ya siyam, vile vile kuna masala yanayofungamana na zakatul mal, kutokana na kwamba wengi katika ndugu zetu wanatoa zaka za mali yao katika mwezi huu, katika hii miezi ya Ramadhani, vile walivyopanga zile hisabu zao za zaka, zakatul mal kwa wengi katika ndugu zetu zinaangukia katika mwezi wa Ramadhani, na ndio maana kunatokea maswala vile vile mengi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha, kama tutaweza kutoa wasaa takriban robo saa ya mwisho au dakika 20 takriban ya darasa hii na zile zitakazokuja baadhi yake, itakuwa vile vile ni vizuri ili kupata faida inayohusiana na mambo haya ya zakatul mal. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Qaf, sehemu ya mwisho au safha ya mwisho ya sura hiyo, wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabu fil biladi hal min mahis. Wanazuoni wa tafsir wanatuambia maneno yafuatayo kuhusiana na hii sehemu ya mwisho ya surati Qaf iliyobakia. Anasema tahaddathat hadhihi sura alkarima, maneno haya ni maneno ya mwanachuoni mfasiri al-Allama at-Tantawi katika tafsiri yake Al-Wasit. Anasema tahaddathat hadhihi sura fi awakhiriha, sura hii mwisho mwisho wake wa sura hii, sura Qaf, mwisho mwisho inaanza kuzungumzia an masiri almukadhibin as-sabiqin, inazungumzia yale yaliyowafikia au matokeo ya wale waliokadhibisha mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale waliopita. Hii ni anwani ya kwanza. Kwa hivyo huyu mwanachuoni, sikilizeni maneno yake haya kwa makini, anatuelezea anwani ya hizi aya zilizobakia zote zinazungumzia kuhusu mambo gani. Kwa hivyo anwani ya kwanza, masir almukadhibin as-sabiqin. Aya hizi zilizosalia za surati Qaf, anwani ya kwanza zinazungumzia mwisho au yale yaliyotokea wale waliowakadhibisha mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa watu waliopita. Hii ni anwani ya kwanza.
Wa an qudrati llahi tabaraka wa taala. Na vile vile aya hizi zilizobakia za sura Qaf, baada ya kutuonesha matokeo ya watu waliowakadhibisha mitume walipatwa na nini, halafu Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kudra yake. Kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala inaonekana katika aya hizi kama ambavyo tutazisoma na kuzifasiri katika darasa hizi zinazokuja. Anwani ya tatu, wa ani dawa alladhi yuzilu min alqulubi humumaha. Vile vile aya hizi zinazungumzia dawa ambazo zinaondoa yale yaliyomo katika mioyo ya wanadamu. Miongoni mwa mambo mazito, mambo ya humum, zinaitwa humumul qalb, yale mambo mazito yanayofika katika mioyo yetu na kutukera na kutushawishi na kutufanya kwamba tuko katika hali ambazo si nzuri. Aya hizi za Allah subhanahu wa ta'ala zinakuja kutupa dawa. Ad-dawa alladhi yuzilu min alqulubi humumaha, dawa ambazo zinaondoa katika mioyo zile hamu na ghamu za mioyo. Sasa hivi ukikaa na Muislamu yoyote aliyoko hapa msikitini, ukikaa naye kwa makini faragha, mwambie hebu nielezee yale mambo ya hamu na ghamu ulionayo, inaweza kufika alfajiri bado hajamaliza, au saa 6 za usiku bado hajamaliza. Mambo mengi sana. Na pengine katika kule kuzungumza kwake baada ya sentence mbili au tatu aweza akaingia katika kilio akaanza kulia. Mambo mengine ya kusikitisha, mengine mengi ya kuhuzunisha, mambo mazito ambayo yanakera moyo wa mwanadamu. Sasa je, haya mambo ambayo yanamsababishia mwanadamu gham na ham, alaysa laha dawa? Hayana dawa? Naam, yanayo dawa. Allah subhanahu wa ta'ala atatueleza dawa hiyo katika Qur'ani hii sura Qaf iliyobakia. Na jambo la mwisho lililobakia baada ya hizi anwani tatu, hizi aya vile vile zinazungumzia an adh-dhikr wa ahamiyat al-Qur'an fi hayati al-insan, umuhimu wa Qur'an na dhikri katika maisha ya mwanadamu. Hizi ndio anwani nne ambazo aya za sura Qaf zilizobakia zinazunguka katika anwani hizi nne ambazo tumezitaja. Tuje katika tafsiri ya aya hii, wa kam ahlakna qablahum min qarn. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu sasa anarudi tena kumkumbusha na kumliwaza, kwa sababu watu wake wamemkadhibisha, watu wake wamemuonesha kibr na wamemuonesha kiburi na inad. Yale aliyokuja nayo ni ya kweli, lakini watu wake wanazidi kumfanyia inadi na jeuri na kiburi. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza akamliwaza kwa kumtajia malipo ya watu waovu watalipa wapi. Alqiya fi jahannam kulla kafarin anidin manna'in lil khair mu'tadin murib alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar faalqiyahu fil adhab shadid. Baada ya kutaja maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala kisha akamtajia upande wa pili wa maneno haya watu wema watakuwa peponi. Udkhuluha bisalamin dhalika yawmul khulud lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Haya yote ni maliwazo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anapewa ili moyo wake upate kutulia. Allah subhanahu wa ta'ala anayaunganisha maneno haya kwa maneno ambayo tunayataja leo, ambayo yanazidi kumpa Mtume alayhi salatu wasalam moyo na yanazidi kumpa thabat katika kazi ya da'wa anayoendelea nayo. Allah subhanahu wa ta'ala ni kama ambaye amwambia hawa wanaokukadhibisha min al-kufar, min kufari Makkah, min kufari Quraish, hawa wanaokukadhibisha na kukuonesha inadi na istihza na kiburi juu ya haya uliokuja nayo, basi ya Rasulullah ayuha al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, usihuzunike, kwa sababu kabla yao kuna watu ambao wameyafanya hayo hayo ambayo hawa watu wako wanayafanya. Malipo yao Allah subhanahu wa ta'ala anasema tulioangamiza. Ndio maana analeta aya hii baada ya msururu wa hizi aya ambazo tulizitaja hapa nyuma. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam anapewa maliwazo ya aina nyingine. Anaambiwa ikiwa watu wako wanaendelea kukukadhibisha na kukukanusha na kukuonesha inadi na istihza na kiburi, basi la tahzan ya Muhammad, kwa sababu kabla yao kuna watu ambao waliyafanya hayo hayo Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaonesha matokeo yao. Madha fa'ala bihim? Aliwaangamiza. Ndio maana anamwambia wa kam ahlakna qablahum min qarn, ni wangapi katika qaum ambao wamekwisha kuangamizwa kabla yao hao watu wanaokukadhibisha ya Muhammad, kabla ya kufaru Makkah, kabla ya kina Abu Lahab, kabla ya kina Abu Jahal, kabla ya kina Al-Walid bin Mughira, kabla ya kina Uqba bin Abi Mu'ayt na wengineo wengi, sanadidu Makkah, sanadidu Quraish na sanadidu al-kufr. Kabla ya hawa watu kulikuwa na watu kabla yao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza. Sasa anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam kwa njia ya kumpa iman na ithbat, amwambia hum ashaddu minhum batshan, hao tuliowaangamiza wa nyuma waliopita walikuwa wana nguvu zaidi kuliko hawa walioko na wewe ya Muhammad. Qaumu Thamud, qaumu Shuaib, qaumu Lut, qaumu Salih na wengineo, na qaumu Hud na wengineo, hawa wote walioangamizwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia hawa walikuwa ashaddu minhum batshan. Ma maana batshan? Quwwa. Hawa walikuwa na nguvu zaidi kuliko hawa kina Abu Jahal na kina Abu Lahab na kina Uqba na Walid na wengineo. Hawa si lolote wala si chochote. Hawana lolote hawa wanaweza kukufanya ya Muhammad, wala hawana lolote wanaweza kukutisha nalo. Hao waliopita huko nyuma, watu wa Saleh, qaumu Thamud, watu wa Hud, watu wa Shuaib na wengineo, walikuwa ni watu ambao ni majabar. Watu walikuwa ni majabari, wana nguvu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa nguvu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa utawala katika ardhi hii, aliwapa mali, kila kitu aliwapa watu waliopita nyuma, mpaka akawasifu yale majumba wanaoishi watu hao ni majabali, hawakai katika nyumba zetu hizi ambazo tunazijenga na mawe leo na simiti na michanga, kwa sababu umri wa nyumba unayojenga na mawe na simiti na mchanga, umri wake utamalizika, huyo mtu bado yuko hai anaishi. Ndio maana ikambidi atengeze nyumba yake katika jabali ambalo halina mwisho, labda jabali liondoke. Watanhituna min aljibali buyutan farihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu wale watu waliopita walikuwa namna gani katika nguvu, katika mali, katika kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hizi nguvu zao Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake ahlakna, tuliwaangamiza. Pamoja na kuwa walikuwa na nguvu kuliko hawa watu wa Muhammad alayhi salatu wasalam. Fanaqabu fil bilad, wakati mambo yalipowachacha na mambo yalipokuwa ni mazito sasa yanawazunguka hawa watu waliopita, wakaanza kutafuta pahali pa kukimbia, wakaanza kurangaranga na kutangatanga katika ardhi hii, watafuta pahali pa kwenda kujificha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza hal min mahisin, je, walipata pahali pa kuingia na kujificha? Aljawab la. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Wote wakaangamizwa. Kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza ndani ya Qur'ani hii aliwaangamiza namna gani. Faminhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Kila aina ya adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza katika Qur'ani hii. Wale ambao waliteremshiwa kimbunga cha upepo mkali ukaja ukawaangamiza, ukachukua kila kitu katika mji huo pamoja na mali yao na watu wao na kila kitu. Wa minhum man akhadhathu sayha, wengine walichukuliwa au waliangamizwa na ukelele mkali. Ukelele miongoni mwa adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizoangamiza watu waliopita ilikuwa ni adhabu inaitwa saiha, ukelele mkali. Uwezi wewe ukasawirisha katika akili yako ni ukelele wa aina gani ambao unampelekea mwanadamu mpaka anaangamia. Fa akhadhathum sayha, mpaka ukelele ukaja ukawachukua ukawaangamiza. Wa minhum man aghraqna, na wengineo wakazama katika maji au waliangamizwa katika maji kwa kuzama, kina qaumu Firaun na wengineo. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh, na wengine ambao walidimizwa katika ardhi hii. Ardhi ilipewa amri kun fayakun, ardhi ikajifungua ikawamiza, na ardhi ikajifinika ikawa ndio makaburi yao, kama vile qaumu Lut na wengineo.
Kwa hivyo wale waliopita Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema aliwaangamiza, na kwa hivyo si zito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna kitu kinachoweza kumzuia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoangamiza hawa wanaomkadhibisha Muhammad alayhi salatu wasalam. Maliwazo anapewa mtume wetu alayhi salatu wasalam, linuthabbita bihi fuadak, ili moyo wa mtume alayhi salatu wasalam upate kupumbaa na upate kuzidi nguvu na imani. Tuje katika masala ya kilugha ili tupate kuifahamu aya hii kwa undani zaidi. Wataalamu wa lugha ya Kiarabu katika zile lamasat bayania na lamasat lughawia, hii aya imeanza kwa tamko la wakam. Wao ni harfu atf, kam inajulikana katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu hii kam inakuja katika Qur'ani mara kwa mara, tunaisoma. Nini maana yake? Wanasema wataalamu wa lugha ya Kiarabu, kam fi lugha al-arabiyya ala naw'ain. Hii kam katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana mbili. Hii ni faida ya kilugha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika Qur'an, na Qur'ani ni kitabu ambacho ndiyo kinasomesha ubingwa wa lugha ya Kiarabu, ndiyo marji ya lugha ya Kiarabu kabla ya kitabu kingine chochote, kama inavyojulikana maneno haya kwa wanazuoni wote wa lugha ya Kiarabu. Bilisanin arabiyyin mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Kam katika lugha ya Kiarabu inakuja bimaana yake, kwa maana mbili. Sio kama kuna mtu anazijua. Yuko mtu anazijua kam katika lugha ya Kiarabu zile maana zake mbili? Naam. Na ya pili? Twende mbele. Aina ya kwanza ya kam katika lugha ya Kiarabu inaitwa kam istifhamia. Kam al-istifhamia ni kam ya kuuliza istifham. Istifhamia maana yake hiya kam allati tastafhimu anil adad. Ni ile kam ambayo unaiuliza inaingia katika sentensi, lengo lako ni kutaka kujua idadi ni ngapi. Hii katika lugha ya Kiarabu inaitwa kam istifhamia. Haya maneno ni muhimu ya ikhwan, hata wale ambao pengine hawafahamu lugha ya Kiarabu, lakini muhimu uyafahamu maneno haya kwa lugha ya Kiswahili ili uelewe balagha ya Qur'an aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hii. Maana ya kwanza ya kam inaitwa kam istifhamia, ni kam ya kutaka kuuliza na kujua idadi. Unataka kujua idadi ya kitu fulani unatumia kam. Kwa mfano nikimuuliza ndugu yangu hapa Fauz amefunga siku ngapi au amesoma juzu ngapi mpaka sasa hivi za Qur'ani, nitamuuliza kam juz'an qara'at. Kwa lugha ya Kiswahili umesoma juzu ngapi? Kwa hivyo hii kam inaitwa kam istifhamia, inajulikana nafikiri. Tayeb. Kam ya aina ya pili katika lugha inaitwa kam al-khabariya. Kam al-khabariya ni kam ya kutoa habari, sio ya kuuliza, au sio ya kuuliza ya kutaka kujua idadi ni ngapi. La, lengo la kam linakuja katika lugha ya Kiarabu wakati mwingine lengo lake ni kupasha habari. Habari gani inapashwa? Habari inayopashwa ni habari ya wingi. Sasa mimi nikitaka kukwambia au nikujulishe kupa habari ya kwamba kuna kitu ambacho kimetokea kwa wingi, nitatumia kam katika lugha ya Kiarabu. Na hii kam haitwi kam istifhamia, inaitwa kam khabaria. Kam khabaria ikija katika sentensi, yule anayeuliza hataki majibu, anakupa wewe habari. Habari yenyewe anakujulisha kwamba kuna jambo fulani ambalo limetokea kwa wingi, hana haja kujua idadi ni ngapi. Ile istifhamia ikija katika lugha ya Kiarabu, lengo lake anataka kukuuliza idadi ya kitu fulani ni ngapi, anataka kujua kwa sababu hajui. Tuko pamoja ikhwan? Mfano wa kam istifhamia tumeupiga mfano wake. Mfano wa kam khabaria ni mimi niseme mathalan kam min kitabin qara'at, mimi ni vitabu vingapi ambavyo nimevisoma. Mtu mathalan anasema maneno haya. Kwa hivyo hii kam inakuja kam khabaria.
Suala ambalo wanafunzi wanaosoma lugha ya Kiarabu mara nyingi linawatatiza, wanajiuliza vipi unaweza kutofautisha kam istifhamia na kam khabaria? Unaitofautisha namna gani? Vipi ukiona kam katika sentensi au ibara ya Kiarabu utajua hii ni kam ya istifham, na ukiona kam nyingine utajua hii kam ni kam ya khabar? Utapambanua namna gani? Upambanuzi wake ni sahali sana. Unaangalia lile tamko linalokuja baada ya kam linaitwa muwaddih katika lugha ya Kiarabu. Kam ikija katika ibara, kuna tamko ambalo linakuja baada ya kam linaitwa kwa lugha ya Kiarabu muwaddih. Sasa wewe utaiangalia ile muwaddih imekuja vipi katika i'rab. Muwaddih ikija nakira mansubatan, ikija kwa njia ya nakira halafu imebeba fatha, ujue hiyo kam ni kam ya istifham. Ndio maana katika sentensi unasema kam juz'an au kam kitaban qara'ta, umesoma vitabu vingapi? Kwa hivyo nikitumia kam, tamko linalokuja baada ya kam likiwa na fatha, alif na fatha, hiyo inaitwa mansub, ujue hiyo kam ni kam ya istifham. Mimi nakuuliza swali, nataka kujua ni vitabu vingapi. Kwa hivyo nasubiri majibu, uniambie. Kam rak'atan sallait, umeswali rak'a ngapi? Tizama rak'atan kwa fatha. Lakini ikiwa ni muwaddih imekuja imebeba kasra au imeingia min kabla ya muwaddih, ujue hiyo kam ni kam ya khabar, sio kam ya istifham. Mathalan niseme kam kitabin qara't. Sasa nikisema kitabin kwa jar, yani kwa kasra, hii kam haiwi tena kam ya istifham, inakuwa ni kam ya khabar. Sisubiri majibu, mimi nakueleza ni vitabu vingi, nakupa habari kwamba ni vitabu vingi nimevisoma. Au ikiingia min, niseme kam min kitabin qara't, hii itakuwa ni kam khabaria vile vile, kwa sababu ile kam ya istifham haibebi min, haibebi min, kwa sababu muwaddih lazima iwe na fatha. Muwaddih ikiwa na fatha haiwezi kutangulia min, kwa sababu min ni harfu jar. Tuko pamoja ikhwan? Tayeb, tuje katika Qur'ani tukufu. Kwa hivyo mfano wa kam istifham tumeujua, na mfano wa kam ya khabar vile vile tumejua. Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi mathalan anasema katika miongoni mwa zile beti zake za ushairi, anasema wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin mata aasha hina min ad-dahr. Hii ni kam ya aina gani? Hii ni kam ya khabar. Imam Shafi'i haulizi swali asubiri majibu, la, anasema fa kam min sahihin mata min ghairi illa, ni watu wangapi ambao walikuwa ni wazima wamekufa hawana ila yoyote, hawana ila. Ikifika magharibi au isha unapashwa habari fulani amefariki, wewe mwenyewe wastajabu, inkwaje bwana, tulikuwa naye darasani pale Azhar, kwa tumekaa naye pamoja, ma bihi illa lakin mat. Fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr, na ni wangapi miongoni mwa wagonjwa ambao wameishi miaka ya kuishi aliyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Augua akiugua, augua akipoa, augua mgonjwa, lakinahu yaish. Akhar salim sahih albadan waljism mayit. Uzima wa mwili si mizani ya kujua nani yuko hai na nani amekufa, si mizani. Tunaishi kwa sababu siku zetu bado ziko. Hatuishi kwa sababu wewe una nguvu. Usidhani kwamba wewe unapumua sasa hivi, unatembea juu ya ardhi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unazungumza, unacheza, unakula, unalala, unakunywa, unasimama, unakaa na unacheka. Usije ukadhani kwa sababu ya nguvu zako ulizonazo au kwa sababu ya umri wako bado ni mdogo, miaka 18 na miaka 20, ukasema mimi bado mdogo bado young, wakati wetu bado huko. Usiseme maneno haya kwa sababu hujui wakati gani Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia. Ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, ikiwa nafsi haijui itakufa katika ardhi gani, mimbabi aula nafsi hiyo haijui itakufa wakati gani.
Kwa hivyo hii ni kam ya khabar. Katika Qur'ani tukufu, ukifungua Qur'ani kuanzia mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Qur'ani, kam zote katika Qur'ani nzima ni 20 peke yake. Kam katika Qur'ani tukufu idadi yake ni ngapi? 20. Katika hizi kam 20, kam tatu zimekuja kam istifhamia, tatu. Zilizobakia zote 10 na ngapi? 17, zote ni kam khabaria. Kwa hivyo zipi ndio kam nyingi katika Qur'ani? Kam zilizo nyingi katika Qur'ani ni kam khabaria. Kam ya istifham zinajulikana katika Qur'ani tatu peke yake. Moja katika sura al-Baqara, nyingine katika sura al-Kahf, ya tatu katika sura al-Mu'minun. Wako wapi waliohifadhi Qur'ani watusomee? Moja katika sura al-Baqara. Haya tupeni. Qawlu ta'ala kam, haya ndugu yetu asema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Al-akh Amin, hadhi kam istifhamia au kam khabariya? Ha? Kam khabariya. كيف عرفت هذه كم خبريه؟ دخلت عليها من. نعم. دخل من على الموضح. Kwa hivyo hii haiwezi kuwa ni kama istifham. Hii hapa ushafeli. Umeanguka mtihani. Haya, sio aya hii. Hii ni kam khabaria. Naam. Wewe ni al-hufadh. Katika kile kisa cha yule jamaa atembea katika ule mji, kisha akasema mji huu nani ataufufua? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea mauti, akafariki yeye na punda wake, kisha akafufuliwa. Ha ikhwan. Ha? وين الآية؟ نعم. ها؟ بعد موتها فأماته الله ثم بعثه قال كم لبثت. أحسنت. Hii ndio kama istifhamia katika sura al-Baqara. Al-akh Yusuf ameileta. Ahsant. Qala kam labithta? Qala labithtu yawman au ba'da yawm. Ya kwanza hiyo istifhamia. Ya pili katika sura al-Kahf tupeni. Ha? Qala qailun minhum kam labithtum? Qalu labithna yawman au ba'da yawm. Qala rabbukum a'lamu bima labithtum. Hii ni kam ya pili istifhamia. Imebakia ya mwisho katika suratul Mu'minun. Mwisho mwisho. Safha ya mwisho inasemaje? Naam. Qala kam labithtum fil ardi adada sinin. Ahsant. Hizi ndio kam tatu katika Qur'ani istifhamia. Zilizobakia katika Qur'ani zote ni kam khabaria. Ukiulizwa swali, unasoma Qur'ani, ukiwa unasoma katika surat wan-najm, wan-najm idha hawa, mwisho wa safha hiyo ya kwanza, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an. Hadhi kam istifhamia au kam khabariya? Hadhi kam khabariya. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Kam khabariya. Hii aya tulionayo katika sura Qaf. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan. Mwenyezi Mungu auliza kam, ataka kujua idadi au atueleza habari kam ya wingi. Ma huwa aljawab? Hadi kam khabaria. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza habari kwa wingi. Kwa hivyo ukifasiri aya hii kwa lugha ya Kiswahili utasema na ni nyingi katika kaum. Unaweza kufasiri namna hiyo bila ya kusema na ni ngapi. Unaweza kusema na ni nyingi katika kaumu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziangamiza, kwa sababu lengo hapa sio kuuliza swali, lengo ni kupasha habari kwamba kuna kaumu nyingi za watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza hizo siku za nyuma. Ndani ya Qur'ani tukufu Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala vile vile ametokea aya zingine ambazo zimefanana kimaana na aya hii iliyoko katika sura Qaf. Hii sura Qaf inasema wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan, na ni wengi katika qaum ambao tumewaangamiza kabla yao hawa watu wa ummati Muhammad, tumewaangamiza tena watu hao wana nguvu zaidi kuliko watu hawa wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ashad minhum batshan bisighati tafdhil, akthar quwwa min haula alqawm. Katika Qur'ani tukufu Allah subhanahu wa ta'ala akakariri maana haya ndani ya Qur'ani kutumia aya zingine.
Akatuambia katika surati Maryam, wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu athathan wa ri'ya. Tazama maana hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa maana haya haya, lakini kwa mfumo mwingine na kwa maana mengine. Anaambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, bado anapewa maliwazo katika Qur'ani. Imeshuka Qur'ani hii kwa Mtume alayhi salatu wasalam, moja katika malengo makubwa, linuthabbita bihi fuadak, ili moyo wa Mtume uwe na thabat juu ya imani. Yale yanayofanya kufaru Makka na Makuraish na Abu Lahab na matusi na kejeli na istihza, Mtume alayhi salatu wasalam anaambiwa asirudi nyuma. Utapata udhia? Naam, utapata udhia fi sabili da'wa. Utapata kejeli? Naam, utapata kejeli fi sabili da'wa. Utapata kutukanwa? Naam, utapata kutukanwa fi sabili da'wa ya Muhammad. Watu watasimama kujaribu kuivunja da'wa hii yako, wajaribu wa kuangusha ili hii da'wa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isiendelee mbele. Kwa hivyo anapewa ithbat, ukite katika iman, usimame imara katika da'wa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana sasa anaambiwa wa kam ahlakna qablahum min qarn, ni wengi vile vile katika qaum na katika karne za watu waliokuwa kabla yako ewe Muhammad, na kabla yao hawa waliokuja tulioangamiza. Tena hawa walioangamizwa hum ahsanu, kule katika Qaf ashad, katika surati Maryam ahsanu madha athathan. Wale waliopita walikuwa na athathan, ahsan athathan. Ma maana ahsan athathan? Wanazuoni wanasema athathan ay malan, walikuwa na mali nyingi sana. Mali yetu tulionayo leo sisi katika ulimwengu huu, unaona kuwa kuna watu wana mali, lakini Qur'ani inakwambia wewe bado hujaona watu walio na mali kabisa, wala hutaona mpaka utakufa. Kwa sababu watu waliokuwa na mali kikweli kweli na kisawasawa ni watu ambao washakufa, wametangulia katika karne zilizopita nyingi za nyuma, Allah aliwaangamiza. Wewe hujaona kwa macho yako wala hujashuhudia watu walio na mali. Hawa walio na mali tulionao leo juu ya ardhi hii, ukilinganisha na wale waliotangulia, wanaweza kuwa ni waajiriwa wa kusafisha labda viatu au kusafisha milango wa wale waliotangulia. Na kama maneno haya huyaamini, isome Qur'an. Nenda kwenye suratul Qasas, soma kisa cha mtu aliyekuweko juu ya ardhi hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimruzuku mali, anaitwa Qarun. Wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Funguo za hazina zake zinahitajia watu waume walio na nguvu wazibebe. Funguo sio mali. Sikiliza aya hii vizuri kwa makini. Allah hasemi mali yake ilikuwa inabebwa na waume waliokuwa na nguvu. Funguo za hazina ya mali yake. Ana mali ya kiasi gani? Hizo ni funguo. Ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Tena hilo usba lililo na quwwa, vile vile funguo hizo zilikuwa zikiwapa tabu, wanazibeba kwa tabu. Latanu, wanazibeba kwa tabu, sio watu wanazibeba kwa urahisi, wanazibeba kwa tabu, wanahitajia nguvu kubwa wabebe funguo za hazina, wende wakafungue hazina za Qarun. Hao ndio watu waliopewa mali. Leo mnakuja nyinyi mnadanganywa danganywa hapa na pale, mnaambiwa wale the richest 10 richest people in the world, wale watu matajiri kabisa katika ulimwengu mzima. Haya, wanapewa nambari moja, huyu ndio namba moja katika ulimwengu mzima, mali anayonayo ni dola bilioni 70. Ati ndio mali nyingi hiyo, dola bilioni 70. Huyu angelikuwa wakati wa Qarun angekuwa ni mfanyakazi wa kupika chai. Dola milioni 70 ndio pesa gani? Richest hao in the world. Sisi tunababaika leo, hatujaona watu walio na utajiri.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anamwambia mtume wake hum ahsanu madha athathan, walikuwa na mali nyingi sawa sawa watu waliopita. Thaniyan wa ri'yan. Ma maana ri'yan? Ri'yan ay mandharan wa suratan, walikuwa na mandhar nzuri zaidi. Mandhari yao ilikuwa ni nzuri na bora zaidi kuliko mandhari yetu sisi leo. Leo tuna hao vijana wetu ambao katika ule ujana basi wanakwenda katika hivi vyombo au katika haya majumba nao yanaitwa gym. Mnajua nyinyi wale vijana wetu wanaelewa maneno haya. Anaingia katika gym pale, basi anafanya mazoezi yake, baada ya mwezi miezi miwili, na amewekewa kioo pale. Basi kila akifanya mazoezi mawili matatu anajiangalia namna hii. Anaangalia nini? Anaangalia mandhari yake. Angalia mandhari hivi, fanya hivi. Baada kama miezi miwili mitatu, ile t-shirt anayoivaa anaibadilisha. Anakwenda kule dukani, amwambia nipe t-shirt ile tight kabisa ya kukaba kaba. Kwa nini anavaa t-shirt ya kukaba kaba? Ili aonekane katika mandhari nzuri kwamba ana miraba minne. Sasa mwili wake umeanza kuwa mkubwa, amefura fura namna hii. Wewe ukimwona unaweza kuhadaika. Sema do, angalia mandhari yule bwana, do, Mungu anampa siha, ana mandhari nzuri. Hii mandhari tunayoiona bado tunajidanganya ya ikhwan, kwa sababu Qur'ani inatuambia bado hatujaona watu waliokuwa na mandhari nzuri, bado hatujaona. Ni wale watu waliopita. Watu waliopita ndio waliokuwa ahsanu athathan wa madha ri'yan, walikuwa na mandhar nzuri nzuri zaidi, hatujawahi kuona katika maisha yetu kabisa. Kama unazungumzia nguvu, unazungumzia mtu, wale ambao mnasema nyinyi ma bodybuilder na nani, wale wa zamani walikuwa ni natural. Ikiwa mtu unaambiwa nyumba yake anachonga jabali, urefu wake unakuwaje? Urefu wake unakuwaje mpaka achukue chombo cha kuchongea jabali, yeye anafika wapi? Sio kama tuko pamoja ikhwan katika maneno haya. Ndio ilikuwa mandhari yao, mandhari nzuri kabisa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza. Mali haikuwafaa wala mandhar haikufaa. Tunapewa sisi mafunzo, tunapewa sisi risala na message. Saa zote tuweke maneno haya katika akili zetu. Wewe ukianza kutamba katika ardhi hii kwa kiburi, ukianza kutamba juu ya ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa takabbur na marahan, kwa kujiona, kwa sababu una mwili wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa, una urefu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa, umekosea ayu al-akh. Kwa sababu wale waliopita kabla yako walikuwa na mandhar nzuri kubwa zaidi kuliko yako, isiyokuwa na kifani, uweze kusawirisha kabisa. Uweze kusawirisha kabisa. Kuna picha moja ilikuwa ikienea katika internet, imesambaa sambaa kwa watu kwamba kuna sehemu fulani walifukua kaburi wakakuta kichwa. Wale wataalamu wakapima kile kichwa umri wake, wakasema inarudi katika miaka zaidi ya 1000 takriban 30 au 40 au 50 ya miaka iliyopita ya nyuma, miaka mingi sana. Allahu a'lam maneno haya ni ukweli kiasi gani. Mimi nawaambia yale maneno ambayo yalikuwa yameenea wakati mmoja kupitia kwa vyombo, baadhi ya vyombo vya utaalamu science. Almurad, katika ile hali ya kufekua fekua ile sehemu ya kichwa kilichokuwa kimepatikana na wale wataalamu wa archaeology, wale wataalamu wa kufekua fekua makaburi na chini ya ardhi, basi yule aliyesimama anafukua lile kaburi pale palipo na kichwa, size yake yule aliyesimama ilikuwa ni size ya hiki kinyama cha sehemu ya sikio peke yake, ndio ilikuwa size yake ukilinganisha na ile size ya ile skull. Skull inaitwaje Kiswahili? Fuvu la kichwa. Ukilinganisha yule aliyesimama anafekua fekua na lile size ya lile fuvu la kichwa ni size ya chini, sehemu ndogo sana ya sikio lake yule bwana alikuwa akimfukua lile kaburi lake. Allahu a'lam lile fuvu lilikuwa la kweli au mambo mengine, lakini haya maneno yalipita wakati mmoja kama miaka 5 hivi au 6 katika vifaa vya kiscience ndani ya mitandao walikuwa wakieneza maneno haya, na ikiwa ni ya kweli basi anathubutisha kwamba kweli watu hawa walikuweko kama vile Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala Alivyosema, wale waliofanya utafiti huu na kuona maneno haya wanafaa wayaamini pale pale, waseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, sababu Qur'ani ndio iliyosema watu hawa walikweko na walikuwa na umri huu na walikuwa na mwili huu, walikuwa na hali hii. Hii ni aya ya kwanza ya ikhwan katika Qur'ani ambayo inaeleza maana ya aya hii iliyo katika sura Qaf. Hawa walioangamizwa, sura Qaf inatuambia walikuwa na mali, walikuwa na nguvu zaidi kuliko nyinyi. Maryam inatuambia walikuwa na mali zaidi na walikuwa na uzuri zaidi katika maumbile yao. Wewe ukikaa siku nyingine ukijiangalia, ukijiona ni mzuri, ukisema alhamdulillah vile alivyoniumba, basi ujue kuna watu walioumbwa kabla yako na viumbe vilivyotangulia kabla yako walikuwa ahsanu ri'yan, ay ahsanu madha mandharan mink, walikuwa na mandhar nzuri zaidi kuliko yako. Lakini haikuzuia hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kuangamiza wote, akawaangamiza. Aya nyingine katika surati Maryam vile vile, ambayo ni aya ya mwisho ya surati Maryam, aya 98. Allah subhanahu wa ta'ala anakariri maana ya aya hii. Anasema wa kam ahlakna qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin au tasma'u lahu rikza. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anaendelea kumliwaza mtume wake alayhi salatu wasalam, na nyingi katika kaum na katika karni ambazo tumeziangamiza zilizopita, wale waliokadhibisha mitume wao wote tulioangamiza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anauliza swali, kuuliza mtume wake na mtume alayhi salatu wasalam awaulize watu wake, hal tuhissu minhum min ahad, je, unamhisi yoyote katika hao walioangamizwa bado yuko hai? Au tasma'u lahu rikzan, au unasikia sauti yoyote iliyo chini ambayo imejificha, haiwezi kudhihiri sauti hiyo au haiwezi kufikia katika masikizi ya mwanadamu kwa urahisi. Unaweza kusikia sauti zao? Hakuna sauti, hawaonekani wala sauti zao haziko. Kwisha wote Allah subhanahu wa ta'ala aliwaondoa ulimwenguni. Maneno haya wanakumbushwa na wanaambiwa wale kufaru Makkah kwamba nanyi vile vile mkiendelea kumkadhibisha Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi, basi malipo yenu na mwisho wenu yatakuwa kama hao. Hal tuhissu minhum min ahadin au tasma'u lahu rikzan. Ukishamalizika, ukishakufa, sakaratul maut yamekuja, sauti yako inakwenda, yale mambo yako ulikuwa ukiyafanya imemalizika, lile fujo fujo lako ulikuwa ukilipiga limekwisha, vile vituko vyako ulikuwa ukivifanya vyote vinamalizika. Kuna tena. Uko wapi? Umeingia kaburini. Kwisha, خلاص. Ataitu alqubura, mshairi asema ataitu alqubura fanadaituha aina almu'izzu walmuftakhir aina almudhillu bisultanihi aina almu'izzu idha maftakhar tafanaw jami'an fama mukhbir wamatu jami'an wamata alkhabar. Faya sa'ili an unasin madaw ama laka fima madha mu'tabar. Tafanaw jami'an, wote wamemalizika. Nenda kaburini pale Kikwani, simama kwa dakika 5 baada ya kuleta ile dua aliyotufundisha Mtume alayhi salatu wasalam ya ahla alqubur, alafu simama pale dakika 5, sikiliza pale, utasikia sauti ya mtu yeyote? Usikii kitu. Madha tafanaw jami'an fama mukhbir wamatu jami'an wamata alkhabar, habari zao zote zimemalizika. Na huo ndio utakuwa mwisho wetu sote. Kullu man alaiha fan, kullu nafsin dha'iqat almaut. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atupe husn alkhatima ya rabbal alamin. Aya ya tatu ya mwisho kumalizia, aya ambazo zimekuja kwa maana hii iliyokuja katika sura Qaf ni aya iliyoko katika sura Sad, aya ya tatu ya sura Sad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kam ahlakna, bila ya wao. Hizi zilizotangulia za sura Maryam zimeanza na wao kama ilivyo katika sura Qaf. Katika sura Sad Allah subhanahu wa ta'ala al-Maula tabaraka wa ta'ala anasema Kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw walata hina manas. Kam ahlakna qablahum min qarn fanadaw walata hina manas. Hii aya vile vile inampa tathbit Mtume alayhi salatu wasalam. Haula alladhina yukadhibunak ya Muhammad ya Rasul Allah, haula alladhina yukadhibunak, Allah tabaraka wa taala qadir ala an yuhlikahum. Mola subhanahu wa ta'ala ni mweza wa kuangamiza, akitaka ataangamiza moja kwa moja kama alivyoangamiza wale waliotangulia. Iliyobakia hapa ni mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fanadau, jamaa walipoona adhabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ilipowafikia, adhabu imefika mbele ya macho yao, kama ni kudidimia katika ardhi wanaona, kama ni kimbunga wanakiona, kama ni saiha wanaiona ikija, sauti inakuja kwao na kuangamiza, kama ni kufa maji wanaona wanakufa maji kwa macho yao wanashuhudia. Wakati wa kushuhudia adhabu, fanadau, wote walianza kupiga kelele na walianza kumnadi na kumlingania Allah subhanahu wa ta'ala. Bimadha? Bitauba. Fanadau ay bitauba, wakaanza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutubia, kama vile Farao alipokuwa anakufa maji anasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil ana minal muslimin. Anakufa maji lakini anazama. Wakati huo wanapoangamia, fanadau, ndipo wanaanza kumlingania Allah subhanahu wa ta'ala, wanaanza kutubia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walata hina manas, huko kutubia wakati huo maangamivu yanaposhuka, mauti yanapowafikia, hayafai walata ay la yanfa hina manas, wakati huo wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakufai kitu. Kama vile sakaratul maut, yule ambaye anaendelea katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, yule anaendelea katika maovu, yule ambaye kila akipewa mawaidha, haya mambo mabaya yawache, haya mambo ya ufisadi wachana nayo, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tub ila rabbik, istaghfir rabbak. Hataki kusikia mpaka aone sakaratul maut, malaika wa Mwenyezi Mungu wale kuchukua roho au wamekuja mbele yake. Wakati huo sasa na ataka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini aya inasema wala tahina manas, خلاص kisha hakuna kitu ambacho sasa hivi kitakusaidia isipokuwa wewe sasa na amali yako urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ende akakuhukumia. Kwa hivyo aya hizi ayuha alikhwa zinasimama na maana moja ya kumthibitisha Mtume alayhi salatu wasalam na kumliwaza na kumpumbaza moyo wake wa kwamba hawa waliokukadhibisha ya Muhammad na wanaendelea kukadhibisha ya Rasulullah wasikuhuzunishe, kwa sababu kabla yao wamekadhibisha watu ambao wamewakanusha mitume yao. Al-Haqq subhanahu wa ta'ala, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Muhaymin, Al-Mutakabbir, aliwaangamiza na kuwaletea adhabu. Sasa linabakia swali ayuha al-ikhwa, tumalize swali hili kwa kukamilisha darasa yetu ya leo. Tunasoma aya hizi ambazo ndani yake Mola Subhanahu wa Ta'ala waziwazi anatuambia kwamba hawa watu walikuwa wanastahili kuadhibiwa. Ndio maana mtume anakumbushwa, anaambiwa wakam ahlakna wakam ahlakna kam ahlakna qablahum wakam ahlakna qablahum min qarn. Sual, je, waliangamizwa? Waliangamizwa kama walivyoangamizwa watu waliopita au la? Mal jawab? Hawa waliomkanusha Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rasuluna al-Mustafa alayhi salatu wasalam, hawa waliomkanusha wote, na nyinyi mnajua namna walivyokanushwa. Akafanyiwa istihza, akatukanwa, akafanyiwa sukhriya, mpaka akamwagiwa matumbo ya ngamia juu ya kichwa chake akiwa amesujudu. Matumbo ya ngamia, sala jazur. Aliyefanya kazi hiyo Uqba ibn Abi Mu'ayt. Akaenda akachukua matumbo ya ngamia yote, akayachukua, akaenda mpaka kwa Rasuluna alayhi salatu wassalam, wa huwa sajid, wa huwa sajid fi Makkah. Akamjilia mpaka pale, akamwambia sasa utasujudu vizuri. Akamwagia matumbo ya ngamia. Akaja mwanawe Fatima huku analia, akaanza kuyaondoa yale matumbo ya ngamia juu ya kichwa cha babake Fatima binti Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hal uhliku, je waliangamizwa au hawakuangamizwa? Waliadhibiwa au hawakuadhibiwa ya ikhwan? Naam, waliadhibiwa. Vipi waliadhibiwa? Waliadhibiwa na Waislamu kupitia katika zile ghazawat. Lakini je waliangamizwa kama waliangamizwa watu wa Thamud na watu wa Hud na wengineo? La. Waliangamizwa au waliadhibiwa kupitia kwa mikono ya Waislamu. Sahihi, kupitia kwa jihad fi sabilillah. Lakini hawakuadhibiwa kama walivyoadhibiwa umma zilizopita. Mal hikma? Kwa nini ya ikhwan? Kwa nini hawakuangamizwa kama walivyoangamizwa umma uliopita? Kama walivyoangamizwa Thamud, na kama walivyoangamizwa watu wa Lut, na kama walivyoangamizwa watu wa Shuaib na watu wa Saleh na watu wengine. Limadha ya ikhwan? Kuna siri kubwa hapa lazima tuifahamu kabla hatujatoka katika darasa ya leo. Naam. Naam. Maliza. Aiyo. Haya. Kijana wetu mdogo hapa amekuja na majibu. Asante. Na? Asante. Al-akh Umar hapa, kijana huyu mdogo amesomea majibu yake katika Qur'an. Kwa nini hawa waliomkanusha Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 13 Makkah, na yeye anawalingania, wahum yukadhibuna, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuangamiza wala hakuwaadhibu isipokuwa kwa njia ya jihad peke yake, na ile jihad ni faradhi kwa Waislamu. Hikma yake na sababu yake Mwenyezi Mungu ameibainisha katika Qur'ani, aya hii ambayo jana wetu hapa ametusomea. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Hadha huwa sababu. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha sababu mbili. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia al-haqq tabaraka wa ta'ala, wala hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaadhibu hao wanaokukanusha ya Rasulullah, wa anta fihim, ili hali wewe uko pamoja nao. Hii wao katika lugha ya Kiarabu inaitwa wao alhal, ili hali ya kwamba wewe uko pamoja na wao, ay hala kaunika mawjudan baina dhahranayhim, ili hali ya wewe Muhammad alayhi salatu wasalam unaishi pamoja nao hapo Makka, Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu. Hii inabainisha manzila na sharaf na utukufu wa mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Kuwekwa kwa mtume alayhi salatu wasalam kwamba alikuwa hai ilikuwa ni sababu ya kuzuia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba yeye alikuwa hai, anaishi pamoja na wale waliomkanusha na wale waliomkadhibisha, kwamba yeye yuko nao, ilikuwa ni sababu ya kuzuia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wujudu nabii sallallahu alayhi wasallam ma'a qaumihi kana mani'an min mawani'i adhabi llahi wa iqabihi. Maneno haya tuyafahamu vizuri na tuyaweke vizuri katika akili zetu. Tufahamu manzila na utukufu na sharaf ya mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd.
Hadha huwa sababu al-awwal. Lakini sababu hii ya kwanza, hal huwa sabab thabit baqin ila qiyam saa am sabab mawqutun biwaqt? Je, sababu hii ni sababu inayothubutu na itabakia mpaka siku ya kiyama, au ni sababu ambayo inakwenda kwa wakati maalum? Ni sababu ambayo inakwenda kwa wakati maalum. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake salawatullahi wasalamu alayhi, na wewe uko pamoja nao, ndio Allah subhanahu wa ta'ala hatawaadhibu. Ma maana katika elimu ya usul al-fiqh kuna kitu kinaitwa mafhumu al-mukhalafa au fahwa al-khitab. Mafhumu al-mukhalafa ni fahamu ya kinyume cha maneno unayoyasikia, au fahamu ya kinyume cha maneno yanayotamkwa. Mafhumu al-mukhalafa lilkalam al-mantuq. Kinyume cha maneno haya ni kwamba ikiwa au lau hungekuweko ewe Muhammad, au kama utakuwa hauko ewe Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala atawadhibu. Kwa hivyo hii sababu si sababu thabit, ni sababu ambayo ilikuwa ni mawqut, ina wakati maalum. Lamma mata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu alayhi salatu wasallam alipofariki, sasa watu wamekuwa wako wazi, Mwenyezi Mungu anaweza akawadhibu, sababu mtume wake ameondoka. Yule aliyekuwa akiizuia adhabu ameondoka ulimwenguni. Sasa kitu gani kingine ambacho kinazuia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mpaka leo ummati Muhammad alayhi salatu wasalam haujaangamizwa kama walivyoangamizwa wale waliotangulia. Ni aya inayofuata au maneno yaliyobakia katika aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Na Mwenyezi Mungu vile vile hatawaangamiza na kuwaadhibu adhab am inayowashukia umma mzima maadamu kuna watu ambao wanaleta istighfar. Kwa hivyo tufahamu maneno haya kuanzia leo kwamba kizuizi cha kwanza kilichozuia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kimeondoka kwa kuondokewa sisi na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kimebakia kizuizi cha pili, ndicho hicho kinachozuia adhabu na iqab na maangamivu yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwashukia umma mzima. Na adhabu hiyo inaposhuka na maangamivu inawashukia hata wale waliowema. Mara nyingi hata wale waliowema pia wanakwenda na adhabu hiyo. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii kwamba tuna watu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu istighfar. Allah Subhanahu wa Ta'ala wanamuomba istighfar fi al-layl wa fi an-nahar wa fi as-sirr wa fi al-alan, wanamuomba istighfar. Ndio hiyo inayozuia adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiangalia kwa makini hakuna kitu kilichobakia kinachozuia adhabu ya Allah tabaraka wa taala katika ummati huu wetu wa Muhammad leo. Kama ni shirki, wale waliofanya nyuma shirki, shirki iko mpaka leo. Na shirki hii haifanywi na watu wasiokuwa waislamu pekee, bali inafanywa na hata watu walio waislamu wanaodai kwamba wao walitamka shahada ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na wanasimama kusali kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa hum mushrikuna billah fi rububiyyatihi wa fi uluhiyyatihi. Katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala watu wanamshirikisha bila ya kujali, bila ya kujali. Haijashuka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki hii hii au mbaya zaidi au sawa sawa na hii au chini ya hii ilifanywa na watu waliotangulia, watu wa nyuma. Fi qurunin madat ashraku billahi azza wa jalla, mitume wao wakawaambia ubudu Allah ma lakum min ilahin ghayru, hamuna mola mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaendelea kumshirikisha Allah hivyo hivyo. Mtume wetu alipokuja akatuambia ubudu Allah ma lakum min ilahin ghayru, na watu wake bado wanaendelea kumshirikisha Mola subhanahu wa ta'ala hivyo hivyo.
Umma unastahili kuadhibiwa? Majibu tunajua. Wale watu wengine waliadhibiwa, qaumu Shuaib, wa ya qaumi awfu al-mikyala wal mizana bil qist wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, wala msiwapunje watu katika mizani. Tatfif fil kayl, watu kupunguza katika mizani zao. Wanafanya kila aina ya udanganyifu. Tujiulize leo, tunafanya udanganyifu katika biashara zetu au la? Jawabu ni kuwa udanganyifu tunaofanya leo katika biashara zetu zinashinda udanganyifu wa watu wa Shuaib. Watu wa Shuaib leo wangelikuwa hai wakaona ule udanganyifu unaofanywa leo katika biashara za kileo, wangeinua mikono wakasema, jamani, sisi ni wanafunzi, nyinyi ni walimu. Nawaambia maneno ya kweli, maneno mazito. Ule udanganyifu unaofanyika leo, wewe usifikiri udanganyifu ni udanganyifu wa mizani peke yake. Hati uchukue sukari hapa, alafu uweke mizani hapa, kisha ile sukari uanze kuipunja punja namna hii. Sio hiyo peke yake. Kuna udanganyifu wa hali ya juu juu sana unafanyika leo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo. Na sisi Waislamu tumo. Sisi Waislamu tumo. Siku nyingine kitambo katika khutba ya Ijumaa nikawahi kupiga mifano michache ya baadhi ya udanganyifu unaofanyika katika biashara za Waislamu, mpaka Waislamu wengine wakakasirika vibaya kabisa, wakadhani labda mimi na walenga wao kwa sababu ile biashara ilikuwa ni biashara yao. Subhanallah, ni mambo ya kustaajabisha. Wewe kama jambo huna, kitu gani kitakukera? Sababu hiyo ni alama ya unafiki, yahsabuna kulla sayhatin alayhim. Na kama unayo na wewe ni mu'min na ni muislamu, inma kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi an yaqulu sami'na wa madha wa ata'na. Kama unayo katazika. Lakini udanganyifu wa hali ya juu, tatfif fil mizan, la tabkhasu an-nasa ashya'ahum, maneno aliyoambia Shuaib kuambia watu wake leo ndio maneno hayo hayo leo sisi tunaambiwa. Ndio maana ukaona njaa imeenea katika ulimwengu huu. Ukija ukipekua pekua, ukifanya utafiti, ukiangalia hapa na pale, njaa unaambiwa, unadhani wewe labda imekuja, pengine hakuna vyakula, au unaambiwa hakuna mvua, au hakuna mazao, au hakuna hili au lile. Lakini sababu kubwa ya njaa leo katika ulimwengu huu ni kwa sababu ya bima kasabat aidikum, kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Haya si maneno yangu, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Ar-Rum, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat madha aidi nas. Angalia ardhi ya Mwenyezi Mungu ilivyojaa neema. Wewe angalia ardhi ya Mwenyezi Mungu namna alivyoijaza neema yake namna gani. Na leo kuna watu wanalala njaa na wanakufa na njaa. Fasad au ghair fasad, hadha fasad min a'zam al-fasad katika ardhi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini adhabu haijashuka kwa sababu wahum yastaghfirun. Kuna watu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istighfar ya kikweli. Wewe kama walala usiku mzima wakoroma kama maiti, jua kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua, wanasimama kila usiku, tena wangoje Ramadhani peke yake kama sisi, hapana. Wanasimama kila usiku, wana sehemu ya usiku wao ambao wanamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kulli laila. Wallahi alazim wako ayuha alikhwa, paka leo, paka hivi leo, zile aya zinazozungumzia qiyamul layl, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Usione aya hizi wanazungumzia masahaba na tabiina waliopita, la wallahi, mpaka leo wako watu hawa, wako Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua. Wako. Labda wewe huwajui, lakini wako. Na ndio kupitia kwa hizi istighfar zao Allah Subhanahu wa Ta'ala amezuia adhabu. Angalia yale yaliyofanywa na qaumu Lut. Ar-rajul yankihu rajulan, Atatuna adh-dhukrana min al-alamin atatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa. Yuf'al hadha al-yawm au la yuf'al ya ikhwan? Yuf'al, bal huwa aswa min dhalik. Kukatengenezwa mpaka mavilabu, kukatengenezwa mpaka sijui nini, kukatengenezwa mpaka leo wanasimama watu wanatetea haki za mwanamke kustarehe na mwanamke mwenziwe na mume kustarehe na mume. Haki zao leo zinatafutwa katika ulimwengu huu, rights zao. Wanasema na sisi vile vile tuna rights zetu. Nchi zisizopungua 20 katika ulimwengu huu wa leo, nchi zisizopungua 20 katika zile nchi ambazo nyinyi mnasema hizi nchi zinaendelea mbele. Sijui mnazungumzia maendeleo gani? Mimi sijui. Haya maendeleo ambayo leo sisi tunayatamka, ile wale jamaa wameendelea, wale jamaa wameendelea, wako mbali, sisi tuko nyuma. Hao ambao tunasema kwamba wameendelea zaidi ya nchi 20 katika ulimwengu huu wa leo, wamepitisha katika desturi zao na katiba zao za nchi kwamba inaruhusiwa mume kumoa mume mwenziwe na mke kuoa mke mwenziwe. Same marriage sex. Si maneno ya siri, ni maneno yako dhahiri kabisa. Yoyote katika vijana leo ana internet, ana nenda kasome maneno haya. Canada, Britain, Norway, sijui nani, German, nchi zote hizo ambazo nyinyi mnasema hizi nchi zimeendelea. Wewe ukipita katika barabara zetu hizi nasema sisi tuko nyuma bwana. Zile nchi kule la zinaendelea, kwa hii ndio nchi ambazo zinaendelea. Tunafanya mambo hayo. Adhabu ya Mwenyezi Mungu haijashuka ile iliyoshukia watu wa kule waliopita. Faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil. Imeshuka? La. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kwa hivyo haya mambo yote ambayo yanaendelea katika ulimwengu leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezuia adhabu yake am. Adhabu inayoshuka ni adhabu khas. Iko adhabu khas inashuka. Ukame ni miongoni mwa adhabu khas, kwa sababu ya mambo yanayofanya wanadamu na yale yanayochuma na mikono yao, adhabu khas inashuka. Kwa sababu ya hili na hili na hili na hili inashuka adhabu khas. Tamam? Lakini adhab am kama iliyoshuka kwa umma zilizopita, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezuia. Kwa sababu hizi ambazo tumezitaja, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mina suada almaqbulin, na atujalie miongoni mwa wale wanaosikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mazuri. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.